Miundombinu. Serikali imeendelea kuboresha barabara na ujenzi wa madaraja makubwa ili kurahisisha usafiri na usafirishaji. Kipindi cha Novemba 2020 hadi Oktoba 2022, serikali imejenga mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami wenye urefu wa kilomita 950.29. Aidha, serikali iliendelea na ujenzi na matengenezo ya barabara mijini na vijijini zenye urefu wa kilomita 50,373.23, ambapo barabara za kiwango cha changarawe ni kilomita 9,989.36 na matengenezo ya kawaida ya sehemu korofi ni kilomita 22,045.68. Vile vile, serikali inaendelea na ujenzi wa madaraja makubwa ya Kitengule Kagera, daraja jipya la Wami Pwani, daraja la Msingi Singida na daraja la Kigongo Busisi Mwanza. Ujenzi wa daraja la Tanzanite Dar es Salaam na daraja la Kiegea Morogoro umekamilika. Reli. Mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa SGR unaendelea. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 kimefikia asilimia 97.49 na Morogoro Makutupora kilomita 422 asilimia 90.07, Mwanza Isaka kilomita 341 asilimia 14.2 na Makutupora Tabora kilomita 368 asilimia 1.92. Ilhali ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka chenye urefu wa kilomita 165 umeanza. Utengenezaji wa mabehewa unaendelea vizuri. Kati ya mabehewa 81, mabehewa 36 yamekamilika na 14 kati ya hayo yaliwasili bandari ya Dar es Salaam tarehe 22 Novemba 2022. Mabehewa 45 yaliyobakia yanategemewa kukamilika Machi 2023. Bandari. Serikali inaendelea na hatua mbalimbali za upanuzi wa bandari za Dar es Salaam na Tanga na katika ziwa Tanganyika kwenye bandari za Kibirizi Kigoma, Karema Katavi na Kabwe mkoani Rukwa ili kuongeza ufanisi katika huduma. Hadi Oktoba 2022, ujenzi wa gati namba 1 hadi 7 katika bandari ya Dar es Salaam unaohusisha kuongeza kina, kujenga gati maalum ya kuhudumia meli za magari na kujenga yadi ya kuhudumia makasha yani container yard umekamilika. Vile vile, serikali imeboresha bandari ya Tanga kwa kuongeza kina cha lango la kuingilia na kugeuzia meli. Hata hivyo, serikali imeendelea na upanuzi wa bandari ya Kibirizi Kigoma ili kuchochea biashara ya nchi jirani za Kongo DRC, Zambia na Burundi. Pia, ujenzi wa bandari ya Kabwe mkoani Rukwa umekamilika na utakuwa kivutio kikubwa cha biashara baina ya wilaya ya Nkasi na eneo la Moba nchini Kongo. Pia, ujenzi wa bandari ya Karema iliyopo mkoani Katavi umekamilika na imeanza kutumika, na ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 47.9, ikihusisha ujenzi wa kivunja mawimbi, mlango wa bandari na gati ya mita 150 yenye uwezo wa kulaza meli zenye urefu wa mita 75 na upana wa mita 15, uchimbaji na uwekaji wa kina wa mlango wa bandari, jengo la ofisi, jengo la abiria na shehena ya jumla.